Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Yeye abomoaye boma, nyoka atamuma Bwana, anichimbiaye shimo atatumbukia humo. Ahe, sababu hii najua mimi napendwa, tena si wa dunia, nilishatengwa, maagano na Mungu najua, shida sio mawingu na mvua, akisema nitalima mtaona ninalima, akisema nitavuna mtaona nikivuna.
Jiokoe mwenyewe kama wewe ni mfalme wa Wayahudi.
Sio kosa langu Bwana, ninapendwa na Mungu. Vile unanichukia wanionea bure, wote alitukufia karibu nawe unywe. Ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia. Hey, ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia. Hey, ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia.
Kweli wewe ndiye Masihi, jiokoe mwenyewe na sisi.
Dunia, dunia inayo mambo hai.
Unaona ukavu mikono.
Watu wanayo mambo hai.
Amepewa adhabu kama yako.
Ukasema ufuatilie rafiki zako ni adui, siri wanazoteta nawe sio siri, ngoja nikwambie, si unaona mwenzio nikifanikiwa sisemi, mwendo ni mapambio na mpamba Mungu mbinguni.
Yeye hakufanya chochote kile kibaya. Ee Yesu, ukumbuke wakati utakaporudi katika ufalme wako. Nakwambia hakika
Yusufu aliota akasema wakamuuza, ila ninachojua yeye ya Mungu hayabadilishwi.
leo utakuwa nami mahali pema peponi.
Siyo kosa langu Bwana, ninapendwa na Mungu. Vile unanichukia wanionea bure, wote alitukufia karibu nawe unywe.
Ilikuwa yapata saa 6 mchana, na giza likaivamia nchi yote kwa masaa 3 mpaka saa 9.
Ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia. Hey, ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia. Hey, ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia. Hey, ukitaka kununa nikasirikie kimya kimya, kunichimbia shimo utatumbukia.
Pazia lililokuwa limetundikwa hekaluni likapasuka katikati.
Hey. Enda uliza wale waganga kutoka Sumbawanga, wanajua mimi nalindwa, nalindwa ninapendwa. Uliza wale wachawi kutoka Sumbawanga, wanajua mimi nalindwa, nalindwa ninapendwa. Oya prokoto bwana mapepe, umeukanyaga mototo, mimi sio mwenzako, kacheze makopopo. Prokoto bwana mapepe, umeukanyaga mototo, mimi sio mwenzako, kacheze makopopo.
Hapo yule mkuu wa askari alipoona yaliyotukia, akamsifu Mungu akisema, "Hakika mtu huyu alikuwa mwema."
Oya prokoto bwana mapepe, umeukanyaga mototo, mimi sio mwenzako, kacheze makopopo.
Yusufu mwenyeji wa Arimathaya, mtu mwema na aliyeheshimika, na mmoja wa halmashauri ya baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Yeye alimwomba Pilato amruhusu akauweke mwili wake katika kaburi kabla siku ya kuabudu kuanza, jua lilipotua. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu.